Habari. Director Mtamani TV leo inawaletea kikundi cha mfano mkoa wa Pwani. Kikundi ambacho wameungana lakini wanafanya vitu vya msingi sana kwa jamii. Hebu nisiwapotezee sana muda, twende moja kwa moja kwenye karibisho la Director Mtamani TV mara baada ya kukutana nao wakiwa pamoja.
Pera Nguvu Moja. Ndugu wajua Pera Nguvu Moja, leo tupata ugeni, tumetembelewa na Director Mtamani. Mimi namuita King Director. Leo tutembelea, kwa tunamkaribisha.
Baada ya ukaribisho, sasa tusikie historia fupi kutoka kwa katibu wa Pera Nguvu Moja.
Asante sana. Kwa jina naitwa Sheikh Juma Anatoli, katibu makini engineer. Historia ya Pera Nguvu Moja ilivyoanza kutokana na sababu. Kuna wenzetu wengine walikuwa wanapata matatizo lakini huduma ilikuwa ni hafifu. Tukaona bora tuanzishe umoja wetu ili bali tuweze kusaidiana kwa njia hizo. Kwa mara ya kwanza kabisa kuanzisha kikundi hichi ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa pili 2018, ambao tuliita vijana wote, tulikuwa kama vijana kama 45 ambao walifika katika kikao tukazungumza, na pia tukasema tukutane tena kikao cha pili. Kwa bahati nzuri tulikuja kama watu 20, wengine wakaona kwamba kikundi kitakuwa hakina maana yoyote. Mpaka sasa ninapozungumza kikundi kina wanachama 18 ambao wanaume ni 14 na wanawake ni 4. Baada ya kujichuja tukabaki 18 kama nilivyosema hapo awali. Na kikundi chetu cha Pera Nguvu Moja leo rasmi kilianzishwa tarehe 3 mwezi wa 3 2018. Na pia kikundi chetu kina katiba na kikundi cha Pera Nguvu Moja. Pia kikundi hichi kimesajiliwa rasmi tarehe 10 mwezi wa 8 2018 kupitia halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Hiyo ni historia fupi ya kikundi cha Pera Nguvu Moja.
Hiyo ni historia kwa ufupi kabisa ya Pera Nguvu Moja kutoka kwa katibu anayejiita katibu makini Bwana Sheikh Juma Natoli. Lakini je, ukikutana na mtu ghafla anakuuliza Pera Nguvu Moja ni nini? Kwa ufupi kabisa, hebu tufahamishe vizuri katibu, Pera Nguvu Moja ni nini hasa?
Pera Nguvu Moja ni umoja wa vijana ulioamua kujiwekea mazingira ya kujikwamua kiuchumi na pia kuwasaidia watu wengine waliokuwa nje ya kikundi.
Maendeleo yoyote yanahitaji uwekezaji, fedha, vyanzo na kadhalika. Je, Pera Nguvu Moja imewekeza au wameungana kisha pesa zinatoka mifukoni? Swali hili linajibiwa na mweka hazina wa Pera Nguvu Moja.
Kwa majina naitwa Boniface Joseph, ni mweka hazina katika kikundi cha Pera Nguvu Moja. Katika kikundi cha Pera Nguvu Moja tuna wanachama 18 na pia tumefanikiwa kufungua akaunti, tuna pesa kidogo hapo. Pia tuna biashara zetu kama bodaboda, tuna bodaboda sasa hivi takriban zimefika 5. Na pia tumezamiria kwamba tuwe na biashara nyingi na tuwe na kipato kikubwa zaidi.
Hiyo ndiyo Pera Nguvu Moja. Na sasa twende tukasikilize maoni ya mwanachama mmoja mmoja juu ya masuala ya kimaendeleo.
Kwa jina naitwa Patricia Godfrey. Maoni yangu kwenye kikundi cha Pera Nguvu Moja, umoja huu uendelee na uendelee kushikamana ili tuweze kutimiza malengo yetu ambayo tuliojiwekea. Ni hayo tu.
Asante sana ndugu mheshimiwa, mimi naitwa Salumu Ali Selemani Jinongo, ni mwanachama wa kikundi cha Pera Nguvu Moja. Natoa kwa ushauri wa vikundi vinginevyo viliokuwa nje ya kikundi chetu, maana washikamane kama tulivyoshikamana sisi, wasonge mbele, umeona hiyo, na tushirikiane tu na upendo kwa vikundi baada ya vikundi, tusiwe na chuki na chuki vikundi baada ya vikundi, wote ni binadamu na wote tushirikiane. Tumekosa kusolewe, umeona hiyo. Basi nicho, sina mengi ya kuongea.
Kwa majina naitwa Constantine Raphael Costa. Ya katika kikundi cha Pera Nguvu Moja mimi kusema kwamba mimi ndio mdogo kuliko wote. Nachoshukuru Mungu ni kujiunga katika Pera Nguvu Moja. Na nilikuwa na shauri kwa mtu mmoja mmoja tu ambaye hapo kwenye kikundi, ni vyema sana kwa vijana sisi tukaunda brand ya kikundi ili kuweza kujikwamua katika maisha yetu ya kawaida. Kwa sababu maisha ya mtu mmoja mmoja kutokea inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo tunahakikisha kwa kikundi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mr. Benedict, Robert Mgaramo, as known as mgaramo.com. Mimi ni mwanachama hai wa Pera Nguvu Moja na nakipenda kikundi changu, nakipenda sana. Ushauri wangu kwa wanachama wa Pera Nguvu Moja, tupendane na tujaribu kutathmini miradi gani inaweza kutuongezea kipato zaidi ya hii tulionayo. Sababu kwa mfano sasa tumebase kwenye mradi mmoja wa kununua bodaboda na kuzitoa mkataba, lakini endapo tutafikia labda kununua mashamba, kununua ng'ombe wa maziwa, tunaweza tukapata income nyingi ili kutuwezesha mwanachama mmoja mmoja tuweze kunufaishika na kikundi chetu. Ni hayo ndugu director.
Naam. Mimi naitwa Yahya Juma Semindu ama Akilimali. Mimi ni mwanachama hai wa Pera Nguvu Moja. Nafurahi sana kwanza kuwa mmojawapo wa wanachama wa kikundi ambacho kinatarajiwa kuweka historia kubwa katika ukanda huu wa jimbo la Chalinze na wilaya ya Chalinze kwa ujumla. Mimi ushauri wangu na maoni yangu, tuna vikundi vingi sana tumeviona vipo katika ukanda huu wa kwetu, lakini pia nilikuwa na shauri katika vikundi ambavyo viko nje ya Pera Nguvu Moja viwe na mfano wa Pera Nguvu Moja. Sisi huwa tunashirikiana kwa kila namna, kuanzia mambo yote, yani mambo yanayohusiana na kimaisha yote sisi huwa tunashirikiana, na hata ya kimaendeleo ambayo yako nje ya kikundi sisi tunashirikiana. Kwa hivyo tuna mahitaji mengi sana katika kijiji chetu au katika kata yetu ya Pera. Sisi tulianza kwa kutoa tulichokuwa nacho katika sekondari ya Chalinze, lakini pia kuna mahitaji mengi sana ya kimaendeleo ambayo yanahitajika tuendelee kuyatoa sisi kama wajumbe au kama wachama au kama wananchi wa Pera ili kufanikisha malengo ya kijiji chetu. Tunayo zahanati pale imeanzishwa, lakini haijatengemaa mpaka sasa hivi. Kuna changamoto nyingi tu za kiuchangiaji, lakini sisi kama Pera Nguvu Moja baada ya kutoka kule tunajipanga na hilo ili kuhakikisha kwamba Pera Nguvu Moja yetu inakuwa inahamasisha vikundi vingine navyo viwe na moyo wa kujitolea kama tulivyojitolea sisi hatua ya kwanza, na bado tunaendelea kujitolea tena katika hatua ya pili. Ni hayo tu kwa sasa.
Jina naitwa Msham A. Muhando, ni mwanachama wa Pera Nguvu Moja. Mimi maoni yangu ya kikundi chetu ni kuwashawishi vijana wenzetu na wanavikundi wa Pera Nguvu Moja kuwa na umoja na mshikamano katika vikundi ili kuendeleza maendeleo ya taifa letu na kata yetu ya Pera.
Asante. Mimi naitwa Richard Ernest Sudai aka Mgogo Nilishindikana. Ni mwanachama hai wa Pera Nguvu Moja. Maoni kwa vikundi vingine, naomba muwe na mshikamano vikundi vingine vidogo vidogo, ili mpate mfano kwetu ambao tunafanya vizuri. Angalieni, tunajitolea kwenye mazahanati, tunaenda tunafanya usafi kwenye shule.
Pera Nguvu Moja ina wanachama 18, kati yao 14 ni wanaume na 4 ni wanawake. Kwa nini uchache wa wanawake katika Pera Nguvu Moja? Swali hili linamwendea mwanamke pekee aliyehudhuria kikao hiki cha mahojiano na Director Mtamani TV.
Kina dada kuwa wachache kwenye kikundi cha Pera Nguvu Moja, mimi nadhani ni vikundi vingi vya mtaani vimekuwa vingi. Vikundi ni vingi na kina mama wengi wanajiwekeza huko. Ila sisi wadada ambao ni wanne tulipenda tushiriki, tuwe nao pamoja kikundi cha Pera Nguvu Moja, tuwe nao pamoja sisi kama sisi. Lakini nadhani ni vikundi, kutokana na vikundi vingi ndio maana kina dada wako wachache kwenye kikundi cha Pera Nguvu Moja.
Ujio wangu kama director hapa Chalinze kukutana na Pera Nguvu Moja ni kwa ajili ya kujua namna ya nguvu kubwa iliyotumika katika kutoa msaada shule mpya ya sekondari ya Pera ambayo imejengwa kwa nguvu ya halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Lakini pia nataka nijue hii nguvu, msukumo, moyo wa kujitolea kutoka Pera Nguvu Moja ulitokana na nini hasa na aina gani hasa ya msaada ambao tuliutoa kama Pera Nguvu Moja? Karibu.
Asante ndugu director. Awali ya yote kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza kama mjumbe hai wa Pera Nguvu Moja, na vile vile niwashukuru halmashauri ya Chalinze ya kutuona sisi wanapera katika kata yetu kutupatia shule, na vile vile niwashukuru wajumbe wote kwa upendo na ushirikiano mpaka hapa tumefikia. Msukumo mkubwa uliotusukuma sisi kama wanakikundi wa Pera Nguvu Moja Kuweza kuhakikisha tunaweza kuichangia shule yetu ya kata ya Pera ni upendo binafsi wa kikundi chetu. Vile vile ni kuangalia ni jinsi gani kata yetu ya Pera ipo kwa nyuma kwa masuala ya kimaendeleo. Hivyo tumeona tuitumie fursa hii kuwaamsha wale wenye kipato cha juu, wale wenye kipato cha chini, vikundi, watu mmoja mmoja, taasisi, waone kuwa kuchangia shule ni umuhimu wao kama wanajamii, sababu shule ikiwepo kwenye jamii, watoto wetu ndio watakayesoma, mtoto wangu mimi na watoto wengine.
Pera umoja. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Director Mtamani kwa kuweza kutembelea siku ya leo na kufanya mahojiano na sisi wanakikundi cha Pera Nguvu Moja. Pia tunakuomba Director Mtamani usichoke kuja kutembelea kwa awamu nyingine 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 tena zaidi. Isiwe hii mwanzo, isiwe na mwisho. Zaidi ya hapo tunapenda kukushukuru kwa kutembelea. Asante sana.
Hii ndiyo Pera Nguvu Moja. Hakika mmewaona, mmewasikia. Ni kikundi cha vijana walioungana kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya kata yao ya Pera pamoja na wilaya ya Chalinze kwa ujumla. Hakika haya ndiyo masuala yanayotakiwa kwa vijana. Kama nawe pia una kikundi cha kimaendeleo na unahitaji kitangazwe, kiwafikie watu wengi, basi wasiliana nasi sasa kwa namba zinazopita hapo mbele.